Teni hapa hapa. Unajua mchakato unaendelea hapa. Sijui kama kuna japo nani, lakini najua kazi ya uinjilishaji mnafahamu. Sasa tutafanya show moja hapa kabla parokia haijapata. Tunaweka pale, kila mmoja atakuja na tenti. DJ, tafadhali wimbo mzuri kwa ajili ya mama watatu kwa zawadi yao kwa ajili ya mapadre kukazia mafuta. DJ, twende tafadhali, twende namna hiyo. Mama watatu tujiongeze basi, tujiongeze. Twende mama wata. Mlete mikoba. Aya, makofi kwa ajili yenu. Tunaomba basi DJ wapeleke mama wata namna hiyo, wakishafanikisha zoezi la kusindikiza zawadi. Nitaomba nitoe utaratibu. DJ naomba. Asante. Basi naomba tunapoenda kutoa utaratibu wa zawadi itakuwa kama ifuatavyo. Tutaomba ataongoza mwenyekiti wa parokia pamoja kamati tendaji kwa ujumla wao watakuja hapa mbele kwa ajili ya kumkabidhi baba paroko funguo zote za magari, na kutoka hapo baba paroko itifaki itakuwa imezingatiwa. Tafadhali naomba DJ wimbo mzuri kwa ajili ya viongozi wa parokia tunapokuja kuleta hii zawadi. DJ tafadhali tutendee haki. Twende DJ.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame imara katika imani. Basi Mhashamu Baba Askofu, kabla sija kukabidhi funguo na kadi za magari haya, nilipenda niseme neno moja tu fupi, basi nikukaribishe uweze kupokea magari haya na wakabidhi vijana, na basi kikupendeza useme neno, na ndiyo tutakuwa tumefikia mwisho wa shughuli hii. Kwa niaba ya halmashauri ya walei ambao tunao hapa na kwa niaba ya waamini wote, ninapenda tu kuwashukuru kwanza vijana hawa watatu ambao ndio wametukusanya hapa kwa siku ya leo kwa utayari wao wa kuja kumaliza safari yao kufikia kile walichokuwa wanakitamani katika maisha yao. Lakini vile vile ni washukuru hawa viongozi wa halmashauri ya walei wakiwakilishwa na kamati tendaji, kwamba kwa ushirikiano wa pamoja wao na viongozi wote wa ngazi mbalimbali kuanzia kwenye jumuiya, vigango mpaka parokia, ni kwa kushirikiana kwa pamoja ndipo tumeweza kwa pamoja Kuweza kutoa zawadi hizi. Lakini pamoja nao napenda niwashukuru waamini wote wa parokia ya Kanisa Kuu kwa moyo radhi kabisa. Napenda niseme asanteni sana, asanteni sana. Najua ni jasho lenu, ni nguvu yenu, ni majitoleo yenu, ni sadaka zenu ambazo mmezifanya na mkaweza kwa upendo kuweza kujikusanya, kuchangia fedha hiyo ambayo ndiyo imenunua magari haya kwa ajili ya vijana hawa, kwa sababu ni mapadre, ili waweze kuwatumikia na kulitumikia kanisa na jimbo letu kwa ujumla. Kwa hiyo mmewapa zawadi ya upadre wao, na ninaamini kwa kuwapa hayo mmekuwa mnawatakia matashi mema kwamba wafanye kazi, tena kazi ya Mungu, sio kazi nyingine. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 sana. Pamoja na hayo, Baba Askofu, ni kushukuru wewe mwenyewe kwa kukubali. Ungeweza kusema hapana, lakini kwa utayari wako ukawakubali, na ndiyo sababu ya furaha yetu. Kwa hiyo na wewe baba tunakushukuru sana, asante. Naomba mpigie makofi zawadi hii ya magari haya. Wale vijana wale Michael na Peter, Michael, Peter wameshaondoka. Aha. Tunapokuja kumkabidhi Baba Askofu, ninataka na wao pia ni wa parokia yetu, wanaweza kupata daraja ya upadre. Mmoja ameshaanza mwaka wa kichungaji, mwingine anafuata. Kwa hiyo na wao nawaweka mbele yenu, muanze kuwaona kwamba ndio wanaofuata kisha ya hawa kina Daudi na wenzake. Asanteni sana. Baba, kuna kadi na funguo. Hatujachambua kwamba hii ni gari ya nani, ni gari ya nani, sisi hatujui. Baba Askofu mwenyewe atawapa atakavyoona. Kama moja yuko kwenye gari yangu.
Naomba mapadri wapya tukae. Nafikiri na halmashauri walei, naomba pia tukae wakati nitakapokuwa natoa neno kwa ufupi. Mheshimiwa sana Baba Vika General, ambaye pia ni paroko wa parokia wa Kanisa Kuu, pamoja na msaidizi wako, waheshimiwa mapadri wapya, waheshimiwa mapadre, mashemasi ambao tunaotarajia hivi karibuni kuwekwa wakfu kwa daraja takatifu la upadre, waheshimiwa watawa wa kiume na kike, mafrateri wetu, halmashauri walei wa Kanisa Kuu, pamoja kamati tendaji, waamini wote wa Kanisa Kuu, wazazi wa mapadri wapya, waamini kutoka parokia mbalimbali, ambapo tumeona Mlanda nao kigango cha Mlanda Hawakurudi nyuma, pamoja na waamini wengine wote. Kristo amani yetu. Zawadi na neema ya siku hii ya leo, kama nilivyosema katika mahubiri, asili yake ni Mwenyezi Mungu, na hivyo tunamshukuru kwa baraka na neema ya mapadi hawa wapya, mapadre watatu. Tumepata pia mapadi hawa watatu ikiwa ni mchango kutoka kwa watu mbalimbali. Wako walivyo kutokana na misaada, miongozo, malezi kutoka kwa watu mbalimbali. Ndiyo maana kwanza kabisa ningependa kutoa neno la shukrani kwa wazazi waliowalea mapadi wapya na kuwatoa kulitumikia kanisa pamoja na watu wake. Tunawashukuru sana kwa malezi na kuwa tayari kuwatoa vijana wenu kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mmetoa zawadi ambayo ni nzuri na inampendeza Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Napenda pia kutoa neno la shukrani kwa mapadre wa Jimbo Katoliki Sumbawanga, kwani wamekuwa bega kwa bega kuwalea vijana wetu tangia wakiwa seminari ndogo hadi walipofikia daraja hili takatifu. Tunawashukuru mapadre kwa miongozo yenu na kuwasaidia na kuwaimarisha hadi wamefikia siku hii ya leo. Asanteni sana. Napenda kutoa neno la shukrani kwa waamini wote wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, kwani huwa mnatoa michango yenu kwa ajili ya kutegemeza jimbo, kuwasomesha mafrateri wetu, na leo hii tunaona matunda ya kazi nzuri mnayoifanya. Tumepata hawa mapadre wapya kutokana na majitoleo yenu kuwasomesha hadi wakafikia daraja takatifu la upade. Hivyo kwa waamini wote wa Jimbo Katoliki Sumbawanga tunatoa neno la shukrani, tunasema asanteni, asanteni sana. Naomba kwa namna pekee kutoa neno la shukrani kwa Parokia Kanisa Kuu kwa michango mbalimbali mlioitoa mkafanikisha kununua magari haya kwa ajili ya hawa mapadi wapya waweze kuyatumia kwenye utume katika maeneo watakayopangiwa. Mmejitoa kikamilifu kwa kweli, ni kutokana na kujinyima ndiyo maana mmeweza kufanya kazi hii kubwa ya kununua haya magari. Hivyo tunawashukuru sana kwa majitoleo haya. Napenda kutoa neno la shukrani kwa Radio Maria, Radio Chemchemi. Siku hii ya leo wameweza kurusha matangazo yetu moja kwa moja na tumesikika ulimwenguni kote, kwani pia kwenye mitandao wengi sasa hivi wamefuatilia ibada hii ya misa takatifu. Mambo yote yalikuwa ni mbashara. Asanteni sana. Neno kwa mapadi wapya kabla ya kuwakabidhi funguo za magari ambayo yako mbele yetu. Kwanza kabisa niseme magari haya mapya ambayo ni mali ya Jimbo Katoliki la Sumbawanga Mtapewa kwa sasa hivi nitawapa funguo, lakini hamtaruhusiwa kuyaendesha kwa muda huu. Hamtaruhusiwa kuyaendesha hadi hapo mtakapoenda shule kwenda kujifunza driving, shule ya udereva. Alafu mtakapokuwa mkafika ofisini mkanikabidhi leseni ya udereva, ambapo mtakuwa nawaona trafiki atakuwa anawapitisha huku na huku. Mtakapokuwa mmekubuhu, basi tutawakabidhi magari haya tayari kwa utume mweze kuyatumia. Ni muhimu sana kujifunza udereva, kwani waamini waliojitoa pesa ni nyingi za magari haya. Yatakapokuwa yanabaki kama yalivyo miaka yote bila mikwaruzo, mtakuwa mmetoa shukrani kubwa na mmethamini kazi kubwa ambayo imefanyika na waamini wa kanisa kuu. Punde watakapoona gari limekwaruzwa, limegongwa pande zote, pindi watakapoona gari linatumika visivyo, limepakiwa sehemu ambazo sio sehemu za utume, itakuwa ni masikitiko na kilio kwetu. Mliweke hilo maanani. Litakapo linaonekana gari hili linatumika visivyo, tutawanyang'anya. Ni mali ya jimbo. Hilo ni moja, na naomba mliweke maanani. Dereva mzuri ni dereva ambaye hana historia ya ajali. Huyo ni dereva mzuri. Dereva mzuri ni ambaye utakayeangalia gari lake halina mikwaruzo. Huyo ni dereva mzuri. Dereva mzuri sio wa kukimbia kilomita 100 au 200 kwa saa. Huyo sio dereva mzuri, ila anatafuta sifa kuonyesha kwamba ni dereva mzuri, na kumbe sio dereva mzuri. Niseme tena kwa waamini wote, tunashukuru kwa namna ya pekee kwa zawadi hizi, na tutajitahidi kuzifuatilia ziweze kutumika kama mlivyokusudia. Na tumesikia kwa wazazi, familia ambao tumewashukuru kwa zawadi nzuri mlioitoa ya watoto wenu, kwa zawadi hizi za magari ambayo mnayoyaona, msije mkaanza kuwaita na kuwaambia njooni, tuna kazi hii, gari ambalo nalo litumike kwa shughuli za familia. Haliko kwa ajili ya shughuli za familia, ni kwa ajili ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo msije mkadai gari kwa ajili ya matumizi ya familia zenu. Mmewatoa kwa ajili ya kanisa, ni mali ya kanisa, na kama tulivyowasikia kwamba kila kitu walichonacho, uhai wao walivyo wenyewe ni mali ya kanisa. Wameolewa na jimbo la Sumbawanga, na kama wameolewa na jimbo la Sumbawanga, kwani tuseme kwamba ukiolewa hivi, ukishaolewa ukaenda nyumbani pamoja na mume wako, mkaanza kuzalisha, mkawa na mbuzi, ng'ombe, mkawa na magari na biashara nzuri, hivi huko mke alikotoka atakuja kudai mali ya huko alikoenda? Hata utaweza kwenda kudai useme kwamba Kula alikoenda naona wana mbuzi wengi, naona wana gari, tunadai mali hiyo, hamtaweza kudai chochote. Hali kadhalika na hawa wameolewa na jimbo la Sumbawanga, ni mali ya Sumbawanga, na kila walichonacho ni mali ya jimbo la Sumbawanga. Baada ya maneno hayo machache, naomba sasa niwakabidhi funguo za magari ambayo ni mali ya jimbo la Sumbawanga, na paroko atabaki na hizi funguo, lakini zitakuja ofisi kuu na magari haya yatakuwa ofisi kuu mpaka hadi hapo mtakapokuwa na leseni na mmethibitishwa kwamba ninyi ni madereva. Asanteni.
Basi makofi na vigelegele Mwashamu anavyowakabidhi funguo hizo. Asante DJ. Asante. Basi tunapoendelea, tunaomba tutoe ratiba chache ya utaratibu.